بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Watukufu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tulimalizia katika majlisi ya tano katika kujibu madai ya Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah. Na leo tutatia nukta katika majlisi ya sita na kuendelea kujibu baadhi ya madai yake. Bwana Muhammad Mafuta baada ya kukwepa maswali ambayo tumemuuliza, akenda akajibu kunako kadhia ya Abu Rajab, akasema kwamba eti wanasema sisi hatukumtahadharisha Abu Rajab. Anasema mmoja katika hao wazungumzaji anasema, mbona nyinyi kama mwawatahadharisha watu, mbona hamjamtahadharisha Abu Rajab? Na yeye akajitamba Bwana Muhammad Mafuta kwamba alimbainisha Abu Rajab na kumtahadharisha juu ya mimbari ya Mti Mkavu. Kwanza inafahamika kwake yeye Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah kwamba alikuwa na uadui na Abu Rajab, alikuwa na uadui na Abu Rajab kabla ya kupinda kwake. Kwa hiyo alizungumza Muhammad Mafuta yale aliyozungumza katika hutuba yake ile ya mwanzo na hii aliyozungumza juzi. Amezungumza kwa lengo la kutoa dukuduku lake, amezungumza kwa lengo la kutoa dukuduku lake la huko nyuma na magomvi yao baina yake yeye na Abu Rajab. Lakini pia huko kumtahadharisha Abu Rajab, huo ulikuwa ni msimamo wake binafsi. Mashekhe wenzio hawajakubaliana naye, na ndio maana wakamkataza, ndio maana wakamkataza. Na alizungumza maneno ya kuchupa mipaka. Yani Bwana Muhammad Mafuta alizungumza maneno ya kuchupa mipaka, akasema huyu Abu Rajab ni mtu ambaye fasik, khadi', makir, halikul lihya, na mwisho akasema Abu Rajab munafiq. Na akasema na mpaka leo ninaitakidi hivyo, japo baadhi ya mashekhe waliona kwamba mimi nimekosea. Kwanza tunamwambia hivyo alivyokuambia mashekhe wenzako kwamba umekosea, ni kweli kuna baadhi ya nukta umekosea, kwa sababu haifai kumwita Muislamu ambaye Uislamu wake umethibiti kwa yakini ukamwita kuwa ni munafiki. Fala yajuzu hadha alqawl fi haqqi almuslim, haijuzu kutoa maneno haya katika haki ya muslim, katika haki ya Muislamu, hata kama atakuwa kafanya kosa la wazi.
Ilikuwa yatosha kubainisha kosa lake na kumtahadharisha. Na ndiyo maana naweza kusema kwamba wewe Muhammad Mafuta hukustahiki kumtahadharisha Abu Rajab kwa sababu ulikuwa una chuki naye tokea awali, na jambo hilo ulilofanya la kumwita Abu Rajab kuwa ni fasik, kuwa munafiq, kuwa zindiq, ni ishara tosha yenye kuonesha kwamba ulikuwa na chuki zako tokea hapo zamani. Kwa hiyo umepata mwega, ndio ukaona utumie mwega huo katika kudhihirisha yale ambayo uliokuwa nayo. Sisi tulitegemea kwamba Abu Rajab atabainishwa na wale mashekhe ambao walikuwa wamefungamana nao kama vile mashekhe wa Umar, lakini wewe hata na kaka yako, sisi tunajua ni watu ambao mna ugomvi na Abu Rajab, mlikuwa mna ugomvi na Abu Rajab. Kwa hiyo tunasema bado hamjakubaliana katika nukta ya kumtahadharisha Abu Rajab, na huo ulikuwa ni msimamo wako binafsi, na bali ulichupa mipaka katika kumwita kuwa ni munafik. Na jambo hili amelikataza Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Utban alladhi fi sahihain, ilivyokuja katika hadithi, imekuja katika hadithi ya Utban radhiyallahu anhu ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim kwamba kuna mtu mmoja alisema ma fa'ala Malik la ara, Malik amefanyaje, mbona sijamuona? Faqala rajulun dhalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu. Mmoja katika masahaba akasema, yule ni mnafiq, hampendi Allah na mtume wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la taqul dhalika, usiseme maneno hayo. Ala tarahu qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah ta'ala, hivi huoni kwamba amesema la ilaha illa Allah, kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yabtaghi bidhalika wajha Allah ta'ala, akiwa anatafuta kwa kusema maneno, kwa kupitia maneno hayo uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema yule bwana, Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Allah na mtume wake ndio mjuzi zaidi. Amma nahnu fawallahi ma nara waddahu wala hadithahu illa ila almunafiqin. Akasema ama sisi na hapa na Allah hatujayaona mapenzi yake wala maneno yake isipokuwa kwa wanafiki. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inna Allaha qad harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Akasema hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia moto yule ambaye amesema la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, akawa anatafuta kupitia maneno hayo aliyasema uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pia Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza jambo hilo, kumuita Muislamu kwa jina kama hilo kwamba ni munafiq. Katika aya nambari 11 suratul Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala msisengenyane, wala tanabazu bil alqab, wala msitane kwa majina yaliyokuwa mabaya. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahmatullahi ta'ala alayhi, kama fi Az-Zawajir an iqtiraf al-kaba'ir, Kama katika kitabu chake Zawajir an Iktiraf al-Kabair anasema wal-laqab ma ash'ara bi rif'ati al-musamma au dhi'atihi. Anasema neno al-laqab ma ash'ara bi rif'ati al-musamma ni lile lenye kufahamika katika kumnyanyua yule ambaye mwenye au kumnyanyua yule ambaye mwenye kuitwa, au dhi'atihi, au kumshusha katika ile hadhi yake. Kwa ndio inaitwa al-laqab. Kisha akasema ay la tataramau biha wa huwa huna an yud'a al-insanu bighairi ma summiya bihi au binahwi ya munafiq au ya fasiq ila akhir kalamihi rahimahullah. Akasema la tataramau biha, kwa maana msirembeane kwa maneno hayo, yani maneno yalikuwa mabaya, neno ambalo litamshusha mtu katika ile nafasi yake aliyokuwa nayo. Kwa maana ukimwita munafiki, kwa maana sio Muislamu. Akasema wa huwa huna ay yud'a al-insan, anasema nako hapa ni kule kumwita mtu bighairi ma summiya bihi, kwa jina ambalo hakuitwa, au binahwi ya munafiq au ya fasiq, au kumwita kwa mfano ewe munafiq, ewe fasiq. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami akatafsiri aya hiyo au akatafsiri neno al-laqab lilokuja katika aya hiyo kwa maana hiyo, kumwita mtu kuwa ni munafiq au kumwita mtu kuwa ni fasik. Bali pia wametafsiri baadhi ya mufassirin kama vile Ikrima ametafsiri katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tanabazu bil alqab. Ikrima rahmatullahi ta'ala alayhi akasema huwa qawlu ar-rajul lirrajul ya fasiq ya munafiq. Akasema ni ile kauli ya mtu kumwita mtu mwingine akamwita ya fasiq, ewe fasiq, au akamwita ya munafiq. Na kadhalika Qatada ibn Di'ama rahmatullahi ta'ala alayhi naye pia amekwenda hivyo alipokuwa akitafsiri aya hiyo wala tanabazu bil alqab, akasema la taqulu li akhika almuslim, usiseme kumwambia ndugu yako Muislamu dhaka fasiq au dhaka munafiq, naha Allahu an dhalik. Anasema usiseme kumwambia ndugu yako Muislamu kwamba yule ni fasik au yule ni mnafik. Allah amekataza kutokana na kusema hivyo. Wadhakara al-Imam al-Wahidi annahu qawlu al-mufassirin, na al-Imam al-Wahidi ametaja kwamba hiyo ni kauli ya al-mufassirin. Naam. Bali mtu kumwambia Muislamu mwenziwe maneno kama haya ni jambo lisilofaa, hata kama atakuwa mtu huyo amekhalifu njia ya haki. Na mwenye kumwambia hivyo au kumuita Muislamu kwa majina kama hayo basi mtu huyo anastahili kufanyiwa ta'zir. Mtu huyo anastahili kufanyiwa ta'zir, kama qala al-Imam al-Mufassir al-Kabir Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullah fi Adwa' al-Bayan, kama alivyoeleza al-Imam al-Mufassir al-Kabir Muhammad al-Amin al-Shinqiti katika tafsiri yake Adwa' al-Bayan, pale alipokuwa akitaja kuhusiana na aqwal ahlul ilm, Ambao wamezungumzia kuhusiana na matamko kama haya. Kisha akasema al-Imam al-Mufassir al-Kabir akasema, amma al-alfadh allati dhakarna anhum annaha tujibu at-ta'zir fawajaba at-ta'zir biha kama dhakaru. Akasema wadhihun la ishkala fihi. Akasema ama matamko ambayo dhakarna anhum, tumeyataja kutoka kwa ahlul ilm, annaha tujibu at-ta'zira, kwamba matamko hayo yanalazimisha mtu mwenye kutamka matamko hayo kupewa ta'zir. Akasema fawajaba at-ta'ziru, basi fawajaba at-ta'ziru biha kama dhakaru, basi inawajibika ta'zir kwa matamko kama hayo au kupitia matamko hayo kama walivyotaja. Na jambo hilo akasema wadhihun la ishkala fihi, liko wazi wala hakuna mushkili wowote. Kisha akaeleza hayo masail kwa urefu, mtu anaweza kurejea katika tafsiri yake Adwaul Bayan. Labda mtu ambaye ametamka matamko kama hayo akiwa na taawili ndio atasalimika na kupewa ta'zir, kama dhakara dhalika al-Imam al-Bukhari, kama alivyolitaja hilo al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Fabawwaba al-Imam al-Bukhari baban fi al-adab al-mufrad. Al-Imam al-Bukhari akaweka mlango katika kitabu chake al-Adab al-Mufrad, akauita babu man qala lil-akhar ya munafiq fi ta'wilin ta'awwala. Akasema mlango unaozungumzia kuhusiana na yule ambaye amesema kumwambia mtu mwingine ya munafiq fi ta'wilin, lakini akasema maneno hayo kwa ta'wil ta'awwala, ambayo kwa ta'wili aliyoitia ta'wili. Wastadalla ala dhalika biqissati Hatib ibn Balta, akastadili na juu ya mlango wake huo kwa kisa cha Hatib ibn Balta, Hatib ibn Balta. Bal qala al-Imam Badruddin al-Aini al-Hanafi rahmatullahi ta'ala alayhi kama fi Umdat al-Qari sharh Sahih al-Bukhari. Bali amesema al-Imam Badruddin al-Aini ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wa madhhabi ya Hanafia, katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, katika kitabu chake Umdatul Qari ambaye ni sharhi Sahih al-Bukhari. Kwa miongoni mwa sharhi za Sahih al-Bukhari ukitoa Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, lakini kuna Fathul Bari ambayo ni sharhu Sahih al-Bukhari ya al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali. Kadhalika vile vile kuna Umdatul Qari ambayo ni sharhu Sahih al-Bukhari. Pia hizi zote ni katika shuruhat za Sahih al-Bukhari. Anasema al-Imam Badruddin al-Aini rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, walidhalika adhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Umar radiyallahu anhu fi nisbati an-nifaq ila Hatib ibn Balta', ila Hatib ibn Balta'a lita'wilihi, وذلك أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ظن أنه صار منافقا بسبب أنه كاتب المشركين كتابا فيه بيان أحوال عسكر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Akasema na kwa ajili hiyo alimpa udhuru Mtume sallallahu alayhi wasallama kumpa Umar radhiyallahu anhu pale alipomnasibishia unafik au alipounasibisha unafik kwa Hatib ibn Balta litawilihi, kwa sababu ya taawili ambayo ameiona Umar. Wadhalika, akasema na hilo anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kwamba Umar ibn al-Khattab radhi za Allah ziwe juu yake, dhanna annahu sara munafiqan, alidhania kwamba Hatib amekuwa kwa kufanya jambo hilo kuwa ni mnafiq, bisababi annahu kataba almushrikina kitaban, kwa sababu aliandika kuandikia washirikina barua, fihi bayan ahwali askari rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna ubainifu wa kuelezea hali za jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadha Muadh ibn Jabal, pia vile vile Muadh ibn Jabal hina wasafa al-ansar alladhi salla ma'ahu faqata'a wa atamma wahda biannahu munafiqun muta'awwilan. Kadhalika Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu pale alipomsifia mmoja katika Ansar ambaye alisali pamoja naye kisha akakata swala na akatimiza swala yake peke yake, akamwita kwamba mtu huyo ni munafiki, na amemwita hivyo mutaawilan, akiwa na taawili. Akasema katika kitabu hicho hicho Umdatul Qari, Sharh Sahih al-Bukhari, al-Imam Badruddin al-Aini rahmatullahi ta'ala alayhi akasema pia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam عذر معاذا في قوله إنه منافق لأنه كان متأولا, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa udhuru Muadh katika kauli yake aliposema kwamba yule mtu ni munafiq, kwa sababu yeye alisema kuwa ni alisema hali ya kuwa ni mwenye, alisema akiwa ni mwenye taawili. Sasa tunamuuliza Bwana Muhammad Mafuta, je, wewe ulikuwa na taawili gani ya kumwita Muislamu mwenzio Abu Rajab kuwa ni mnafiki, kama sio chuki na magomvi yenu binafsi ambayo mliokuwa nayo tokea hapo awali? Na kusema kuwa Abu Rajab, yani akasema kusema kuwa katika mimbar ukasema kuwa Abu Rajab ni fasik, ni khadi', ni makir, ni khaliqul lihya. Hii ndiyo tarika wanayokwenda nayo wema waliotangulia, yani kumtangazia mtu makosa yake kwenye manabir. Kwa hiyo na sisi tukigundua makosa yako mathalan, Bwana Muhammad Mafuta, tukigundua makosa yako, mfano umeiba au umefanya utapeli au umezini, iyadhan billah an dhalik, na sisi tupande katika mimbar kisha tuseme kwamba Muhammad Mafuta ni mwizi, Muhammad Mafuta ni tapeli, ni mzinifu, hiyo itakuwa ndiyo njia sawa. Bali ahlul ilm wamebainisha kwamba haifai kumwita Muislamu kuwa ni munafiki hata kama kutakuwa kwake yeye kumekusanyika zile khisal za nifaq kwa amali, hata kama kutakuwa kumekusanyika kwake yeye za zile khisal za nifaq kwa amali, zile sifa za unafiki wa kimatendo. Aliulizwa al-Imam al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, aliulizwa idha kanat indahu khaslatun min hadhihi al-khisal hal yajuzu li an aqula lahu ya munafiq, itakapokuwa mbele ya mtu kuna zile sifa katika hizi sifa Zilizotajwa katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba atakayekuwa nayo moja atakuwa ni mnafiki. Akauliza muulizaji, je, inajuzu kwangu mimi kumsema mtu kwamba ya munafiki kwa sababu kumekusanyika zile khisal za nifaq amali? Aljawab, jawabu akasema Sheikh al-Allama Ibn Baz rahimahullah, la, hapana, haifai, haijuzu kumwita yeye kuwa ni mnafiki. Akasema tad'u lahu bilhidayah, unatakiwa muombee, kumuombea yeye hidayah, watansahu, na umpe nasaha, liannaka idha da'awtahu biya munafiq tuziduhu sharran, kwa sababu wewe utakapomuita kwa wito wa kumwita kwamba wewe kumwita ewe mnafiki, anasema jambo hilo tuziduhu sharran, utamzidishia shari. Lakin tansahu wataqulu lahu, lakini utamnasihi na utasema kumwambia yeye, ya fulan hadhihi min khisal almunafiqin, ewe fulan, hizi ni katika sifa za wanafiki. Wa nasihati laka, na nasaha zangu kwako wewe antadaha, uachane na sifa hizo, wa antuhadhiraha, na utahadhari nazo. Falmu'min akhul mu'min yansahu. Akasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, mu'mini ni ndugu wa mu'min, basi ampe nasaha. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta, hilo pia unatakiwa ufanye taraju na ufanye tauba ya kumwita Muislamu ambaye Uislamu wake umethibiti kwa yakini, hata kama alikuwa amekhalif njia ya sawa, basi hukustahiki kumwita maneno hayo, kwa sababu maneno hayo yameambatana na msukumo wa chuki ulizokuwa nazo ambazo mlikuwa mkichukiana na kugombana tokea huko awali. Mwisho nataka kufunga majlisi hii kwa kusema hivi: mifano tuliyoitaja juu ya baadhi ya maimamu wa hadithi waliowajeruhi baadhi ya arruwat kwa jarhu ambazo ni mufassar, kama vile jarhu mufassar ya al-Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj kwa Minhal ibn Amr, au jarhu ya Shu'ba kwa al-Imam Ibn Zubair al-Makki, au jarhu ya al-Imam Ahmad kwa wale waliojibu katika Mihan, au jarhu ya al-Imam an-Nasa'i kwa Ahmad ibn Salih al-Misri, au jarhu ya al-Imam Malik kwa Muhammad ibn Ishaq. Hawa wote aima ambao tumewataja, jarhu zao zilikuwa ni mufassar. Jarhu zao pamoja na kwamba zilikuwa ni mufassar, lakini maulama wa hadithi walipoangalia hoja zao wakaona haziwezi kuachia dosari waliowajeruhi, kwa hiyo wakazikataa na wakapokea hadithi za hawa watu waliojeruhiwa. Kwa mifano hiyo ambayo tumeitaja inafanana na kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam tamaman, pale wanawachuoni walipokataa jarhu ya Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah ta'ala na kumpa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kwa hiyo mifano yetu yote hiyo ilikuwa ikiashiria katika jambo hilo. Na mwisho kabisa, ningependa nitoe tambihi kuhusiana na jambo la kadi ya Bwana Muhammad Mafuta, kwa sababu katika hutuba yake iliyopita alianza kujitetea kwamba sijui tuwaulize wenye viti na wenye viti wapo. Sisi tunasema hatuna habari ya wenye viti, sababu kwanza hatuwajui hao wenye viti.
Kisha kuna jambo nataka nilitolee tambihi mapema. Huenda ikawa katika kutaja kwetu kwamba katika kipindi hicho Bwana Muhammad Mafuta kipindi hicho alipokuwa na hiyo kadi, Bwana Muhammad Mafuta alikuwa akiishi wapi? Huenda pengine jambo hilo tukawa hatukulidhibiti. Pengine akiishi barabara ya 5 au barabara ya 11, lakini hiyo sio nukta ya msingi. Tunachotaka sisi kwamba akanushe kwa kufanya mubahala kwamba hii kadi tulioibainisha sisi kwamba sio ya kwake. Hilo tu ndio tunalihitaji sisi. Hilo alibainishe kwa kufanya mubahala. Hatuhitaji sisi kuzunguka kwake, sijui tuulize wenye viti, sijui tufanye hivi. Kokote kule atakapokuwa anazunguka atakuwa analeta ubabaifu tu. Sisi tunachotaka kwamba yeye akanushe hilo kwa kufanya mubahala. Kwa hiyo ndio jambo la mwisho ambalo lilikuwa nataka kulitolea tambihi. Kwa hiyo wafaka Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.